Jimbo la California hatimaye limefunguliwa tena shughuli zake baada ya kufungwa kutokana na vizuizi vya COVID-19. Hatimaye wakazi wamerudi kwenye shughuli zao. Jina langu ni Sunday Shomari, hii ni Washington Bureau. Jimbo la California lilikuwa la kwanza hapa Marekani kufunga shughuli zake kutokana na janga la virusi vya corona, lakini sasa linafungua tena shughuli zake. California imeondoa vikwazo vilivyowekwa kutokana na COVID-19 na kufanya wananchi wa jimbo hilo sasa kupumua na kufurahia ufunguzi mpya wa aina yake wa jimbo hilo. Tuungane basi na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kwa taarifa kamili.
Kuanzia Jumanne wiki hii, California imeondoa masharti ya kutokaribiana kati ya mtu mmoja hadi mwingine, huku migahawa, baa, supermarket, gym na viwanja vya michezo au sehemu nyinginezo hakuna tena sharti la idadi maalum ya watu kuingia. Vilevile uvaaji barakoa sio lazima kwa watu ambao wamepata chanjo kamili katika maeneo mengi, japo baadhi ya maeneo ya biashara pamoja na kaunti kadhaa zinaweza kuhitaji uvaaji wa barakoa.
But the no mask, it's great. It's great.
Kutokuvaa barakoa ni jambo zuri. Ilikuwa ngumu sana kutembea na barakoa. Unavuja jasho, huwezi kupumua, huwezi kuvaa barakoa ukiwa unatembea. Hii ni nzuri sana. Nimepata chanjo.
Huku majira ya joto yakiwa yanaanza, California inataka kutuma ujumbe kuwa maisha katika jimbo hilo yanarudi kuwa ya kawaida.
We shut down first. We were criticized for shutting down first.
Tulikuwa wa kwanza kufunga shughuli zote. Tulikosolewa kwa kuwa wa kwanza kufunga shughuli, na hivi sasa tunasifiwa kwa kuwa tumefanya vizuri katika miji yote hapa nchini. Tuna kiasi kidogo sana cha maambukizi na idadi ndogo sana ya vifo, na asilimia 80 ya wakazi wa San Francisco wamepata chanjo. Ni mafanikio makubwa.
Uchumi unafunguliwa tena kwa mara ya kwanza baada ya miezi 15 na watu wanaweza kurejea katika maisha yao kabla ya janga la korona. Mashabiki wanaweza kwenda uwanjani kufurahia michezo bila ya kuvaa barakoa. Disneyland imefungua milango yake kwa watalii wote baada ya eneo hilo kuwa wazi kwa wakazi wa California pekee kutoka mwezi April. Watu wanaweza hivi sasa kuingia kwenye baa pamoja na migahawa kuanzia Los Angeles mpaka San Francisco. Utalii ilikuwa ni moja ya sekta iliyoathirika sana wakati wa janga la korona, lakini hivi sasa sekta hiyo inataka kurudi katika hali kabla ya korona.
We believe that the official
Tunaamini kuwa ufunguzi rasmi wa jimbo utashawishi watu kusafiri. Tutakuwa hatupati watalii wa kimataifa, lakini tutapata watalii wa California.
California hivi sasa ina idadi ndogo sana ya maambukizi katika nchi, ikiwa ni chini ya 1%. Kushuka kwa maambukizi na kuongezeka kwa wakazi waliopata chanjo, ambapo zaidi ya asilimia 70 ya watu wazima wamepata angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya korona, kulipelekea Governor Gavin Newsom kutangaza mwezi April kuwa masharti mengi ya COVID-19 yataondolewa Juni 15.
We're excited and then a little confused.
Tumepata msisimko na wakati huo huo tumechanganyikiwa kidogo. Tarehe 15 tumefungua watu wote, lakini mpaka sasa tulikuwa tunaweza kufungua kwa mpaka asilimia 50 tu. Bado tuna utata kuhusu masharti ya barakoa.
Kufunguliwa kwa jimbo hilo hakuna maana kwamba watu watajimwaga sehemu mbalimbali na kwenye matukio kama vile matamasha ya muziki au kwamba biashara zitafunguliwa katika uwezo wake wa kawaida kwa haraka zaidi. Lakini hata hivyo, hisia nzuri zimeingia zikibadili hali ya wasiwasi, kuchanganyikiwa pamoja na huzuni iliyotawala wakati wa majira ya joto ya mwaka 2020. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.